Na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha, Bwana Ghost Mulee, welcome back.
Yes.
Ni huyu shabiki ambaye anasema hai jambo patanisho. Mimi ni Recho Akoth, ana miaka 28 kutoka Achego Awasi, maeneo ya Kisumu County. Naomba munipatanishe na Sharon Juma ambaye ana miaka 27 na anasema najuta niliharibu ndoa yake na ninataka arudi kwa ndoa yake kwa sababu nimeachana na bwanake. What?
What?
Hii Monday tunakumbana na nini hapa?
We?
Anasema I was to be her co-wife but nimeachana nayo na sitaki kukua sababu ya mtu kulia kwa ndoa, na akanipatia namba ya huyu nani huyu mwanadada we anasema huyu Rachel amemlilia ama amelia kwa ndoa yake, na ndio maana anasema anataka kuachana na huyu jamaa, alikuwa kuwe co-wife.
Eh, mwanadada. Do. Mm. We?
He, hatujaipata patanisho kama hii. Kwa hivyo ningependa tumpigie Rachel ama Akoth tusikie yuasemaje na tuone vile tunaangazia kesi yake.
Mm.
Kwa hivyo Akoth, hebu shika simu yetu, tunakupiga kutoka Radio Jambo
Please enter your password, followed by the pound key.
ili tuone vile tunakusaidia.
Thank you.
Hello.
Hello Rachel,
Hey.
habari asubuhi.
Nzuri.
Unajua hii patanisho yako imetushtua, hatujaipata patanisho kama hii. Tunasema unataka kupatana na Sharon ambaye ni kama ulikuwa na bwanake. Hebu tueleze tusikie ilikuwaje.
Sasa huyu bwanake tumekuwa tukidate from 2023 na tulifaa tuoane, nikuwa second wife. Kwanza first alinidanganya na bibi.
Oh, jamaa alikudanganya kwanza ana bibi.
Sasa nikafanya nini? Nikagundua, nikatafuta hadi huyo bibi yake nikamjua. Nilijifanya hata naenda tu kununua bamba ndio nione huyo bibi yake. After kumuona sasa tukaendelea endelea tu. Sasa hivi juzi tulikosana na sister in law wangu. Sister in law akaniambia tunaenda kuambia bibi wa Henry ati na date bwanake. Nikamwambia hata usiende, ndio hiyo namba yake. Nikamtumia namba yake. Akamwambia vitu mingi. Akamwambia vitu mingi, mara venye mimi ni malaya sitaki kuoleka na date tu bwana za watu. Huyo dem akanini? Huyo dem akampea namba yangu akanikola akanitusi nini nini, we malaya, wewe achana na bwanangu. Ikaenda hivyo wakanini hivyo. Tena hivi juzi tulikuwa tuna chat. Juu sasa nilikuwa naambia bwana aje, mimi sitaki kukua side chick. Either uambie bibi yako nataka kuongeza bibi ama tuachane. Hiyo pia kutaka kufanya. Mara anataka ataki kulusu huku na ataki kulusu huku. Sasa on Thursday usiku tulikuwa tuna chat. Mistake ni kumbe bibi ndiye alikuwa na simu hiyo usiku. Alikuwa amelala, bibi akachukua simu. Sasa tulikuwa tuna chat naye, nikijua na chat na bwana.
Oh, kwa hivyo wewe una chat, unadhani una chat na bwana, kumbe una chat na mke wake.
Ananiambia ni wewe napenda. Sasa nikasema aje, hiyo boy niambie ni mimi ananipenda juu tuko. Nikamwambia aje na tuko wawili. Kumbe nilikuwa na chat na bibi. Sasa on Friday bwana alifaa aende nyumbani. Akaenda nyumbani akaacha bibi nyumbani, akaacha bibi kwa penye wanaishi sasa kwa ploti kama. On Saturday kukuta sasa bibi ameenda bila pesa ya M-Pesa. Ata ametoka juu yangu. Sasa naona tu sasa rudi kwa ndoa yake ni niachane na bwanake sasa waendelee tu na maisha yao.
Oh, kwa hivyo bibi ameondoka na akabeba hata pesa, ameondoka ameenda zake.
Na amebeba hadi pesa ya M-Pesa na anasema ameenda juu yangu. Sasa hii sasa inaniuma.
Kwa hivyo wewe inakuuma kwamba huyu jamaa amepoteza mke wake.
Sasa wanaachana. Sasa yani mtu kuenda juu yangu hiyo siku expect mimi. Sikutaka hivyo, sikutaka ikuwe hivyo.
Lakini Akoth, mimi nafikiri kwamba sasa hivi unafaa kufurahi kwamba ameenda, sasa wewe uingie.
Sasa itakuwaje kwamba wewe imekukasirisha? Mimi nilikuwa dhani sasa wewe unafaa kuwa unafanya celebration kwa sababu mke wake ameenda sasa, alafu uingie hapo.
Naona tu si poa.
Hey, Akoth. Ehe. Inakuuma. Inakuuma.
Sasa unajua ilifika hadi tukatusiana na huyo bibi yake juu sasa bibi ya dadangu aliniambia vitu zenye si ukweli. Tukatusiana na huyo mama, nikamwambia sasa alikuwa ananiambia ati najiforce juu niko na mtoto, ati najiforce nalazimisha bwanake, nalazimisha mtoto wangu aite bwanake dadi. Huyo bwanake aliambia mtoto wangu amuite dadi.
Lakini wacha nikuulize Akoth, wakati uligundua kwamba huyu jamaa ako na bibi, mbona unge stop the relationship immediately? Baada tu kugundua kwamba huyu jamaa ako na bibi, kwa sababu unasema huyu jamaa alikudanganya. In fact huyu jamaa anaitwa nani? Huyu jamaa lazima nimtaje na jina. Anaitwa nani?
Henry.
Henry. Henry who?
Henry Obonyo Ochieng.
Obonyo Ochieng Henry. Kama wakati uligundua kwamba huyu jamaa ako na bibi, mbona unge cut off mara moja?
Nilijaribu ikashindikana juu sasa tulisha nini kuwa tukazoeana. Nikasema tu juu sasa alipromise atanioa. Juu mimi nilimwambia kukuwa sadiki naye hapana. Sasa hapo ndo inaleta shida. Nikamwambia ambie bibi yake kuna mwingine pia taki. Anatengeneza huko anaharibu huko, tena anakuja kutengeneza huko anaharibu huko.
Okay. Haya, kwa hivyo ulikuwa unataka tupigie Sharon, huyo mke wa Henry, ili umuombe msamaha. Si kwamba unataka kumsaidia Henry mke wake arudi nyumbani.
Nataka tu nimsaidie nani arudi tu aishi tu. Ndio nikatoka nijitoe.
Okay, kwa hivyo naomba Koth Maliuko usisonge songe kwa sababu nasikia ni kama unafanya jambo fulani. Tulia, wacha tupigie Sharon na tuone kama mtaweza kuelewana, sawa?
Hello.
Hello Sharon.
Yes.
Habari ya asubuhi. Unanipata?
Yes.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Kuna msichana fulani ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia kwamba alikukosea sana na hata aliharibu ndoa yako. Kwa hivyo huyu msichana anaitwa Rachel.
Msichana mgani?
Unamjua? Rachel Akoth. Unamjua eh?
Ah, namjua.
Kwa hivyo alikuwa anasema anataka kukuomba msamaha kwa sababu ana regret kile ambacho alifanya.
Ah, mi siko ready kuongea naye.
Oh, uko tayari kuongea na yeye? Okay, kwa hivyo yeye abaki vile amebaki eh?
Ah, yeye abaki tu vile amebaki juu yeye ndiye aliamua hivyo. Akae tu hivyo, imuume tu.
Kwa sababu anasema yeye ati hakuwa anajua ati Henry alikuwa na bibi na pia
Bibi.
Hakukuwa anajua yeye ndiye ako na bibi aje na ni jirani yangu, ananijua vizuri.
oh, kutoka kitambo.
Eh.
Ai, ni jirani.
Ananijua kuanzia kitambo, ananijua vizuri sana.
Kwa hivyo si ati ni kitu aligundua baadaye. Kwa sababu yeye anatuambia eti walikuwa na mahusiano na huyu jamaa, lakini baadaye ndiye akagundua kwamba ati akona bibi. Ati
Anadanganya. Mi namjua sana na ananijua vizuri sana na mi pia namjua. Na anaishi karibu na mimi. Eh, alishaharibu.
Alishaharibu.
Nishakubali. Na aishi tu.
Okay. Akoth.
Yes.
Kumbe ulikuwa unajua nani Sharon vizuri, hata ulikuwa unajua kwamba bwanake.
Nilikwambia before sikuwa najua nikajua tena. Hebu muulize, siku na siku hadi nilienda kuchukua bamba hapo, hiyo bamba ya 20 akanitumia kwa simu bamba Airtel. Hiyo time ndo nilikuwa naenda nimjue sasa, sikuwa nimejua kitambo before tulianza. Yeye naye aligundua late kama tumeisha kuwa.
Mulikuwa majirani. Si amesema nyinyi ni majirani. Eh?
Si jirani, kutoka kwetu hadi huko penye wako ni 70 bob, si jirani.
70 anadanganya, walking distance. Mimi namjua. Sasa I know this girl very well.
Sasa unajua nini?
I understand the background, I know the parents, I know the brothers, the in-laws.
Unajua nini? Tulianza 2023. Wewe
Unajua kila mtu kwao.
in-laws nilimtumia hata namba ya huyo in-law wangu.
Najua hadi kwao, najua mama yake, najua baba yake, najua brothers zake, najua sisters zake.
Mama yangu ajui, baba yangu ajui, asidanganye. Unawajua aje wewe Mluya? Unawajua aje?
Ah, we usinionyeshe kama umekuja hapa kwenye kata simu.
Nani
Sitaki kuongea, sitaki kuongea, sitaki kuongea.
Yaani nini? Mimi sitaki kunini.
Sitaki kuongea, sitaki kuongea, sitaki kuongea.
Akoth, usiongee vibaya. Akoth, tafadhali usiongee vibaya tafadhali, kwa sababu tunajaribu.
Mimi si sasa nasema najua watu wetu na hata hakuna mtu wetu mwenye anajua. Mbona danganye sasa?
Sasa Akoth, wewe unajua wewe ndio mwenye makosa, alafu unaongelesha Sharon mbaya. Unaona amekata simu. Eh?
Unajua nini? Sasa nasema najua kila mtu kwetu na mwenye anajua ni huyo sister ile mwenye alikuwa anasema ataenda kuambia nini.
Unajua vizuri sana Sharon.
Nikamwambia basi usiende, hata ndio hiyo namba yake. Si ndio anajua ndio alimwambia vitu vingine, vitu za uongo, hata vitu vya kitani.
Sasa Rachel Akoth, wewe unataka nini? Kwa sababu wewe ulikuwa unataka kuomba Sharon msamaha. Nimekupatia nafasi. Wewe sasa kwani wewe ndio umemuoa?
Arudi kwake, hiyo ndo nilitaka.
Si uache Henry amtafute. Kwani Henry amekutuma urudishe bibi yake kwa nini? Kwa ndoa yake?
Si sasa anasema ati sasa juu mimi ndo nimefanya nani akaenda na pesa yake, sasa hata hana pesa. Nini nini.
Hiyo ni Henry's problem, not your problem. Inakuwa problem yako namna gani, Akoth? Hii inakuwa problem yako namna gani?
Sawa.
Eh? Wewe mwenyewe umesema, umejiangazia, umeona ulifanya makosa kuwa kwa mahusiano na huyu jamaa na una regret na ulikuwa unataka kuomba Sharon msamaha. Mimi nimekupatia nafasi, wewe umeanza kubishana. Unamuita wewe Mluya, umejua. Unajua hiyo kitu imeuma sana Sharon. Ati umejuaje watu wa kwetu? Nimesikia vile umeongea.
Si amenibo tu vile anadhani tunajua watu wa kwetu na nini wote. Kuna najua hata kwetu iko wapi.
Rachel Akoth, you don't need like that. Kama ulikuwa unataka kuomba msamaha, unaomba tu msamaha, unasema ulifanya makosa. Na in fact vile Sharon anaongea anasema anakujua vizuri sana. Na anajua ulikuwa unajua kwamba huyu ni bwanake.
Unajua si mimi si ndio nakwambia ni mimi nilienda kwake penye anafanya. Mimi nilienda huko penye anafanya.
Ama wewe unaona this relationship yako na Henry ilikuwa tamu wakati mke wake alikuwa around. Lakini sasa hivi vile mke wake ameenda, labda Henry amekuwa mkali hata kwako. Akoth, uende kawa ni hivyo. Oh, Henry amekuwa mkali. Hata hataki mambo yako sasa. Anasema wewe ndio umemharibia ndoa.
Sasa hataki kelele, hataki mambo mingi. Sasa hivi sana hata pesa, sijui sister yake anafaa rudi shule sasa, hata kuniambia nimpe 20K nitampea. Sasa 20K namtumia.
Kwa hivyo hana hata pesa sasa hivi anakuomba hata wewe pesa.
Huyo mama alibeba yote.
Mama alibeba pesa yote.
Ya M-Pesa, alikuwa na M-Pesa.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje Rachel? Ulikuwa unatakaje?
Mimi nilitaka tu nini, arudi tu kwake nimwachie bwanake bwana.
Hiyo mambo ya kurudi kwake, hiyo si jukumu lako kumshawishi. Ni Bwana.
Sasa si ni juu yangu.
Kama ni juu yako wewe umesema unataka tu kuomba msamaha itoke kwa roho yako na uendelee na maisha yako. Hiyo ndio ungefanya, ungeambia tu Sharon, Sharon, I'm really sorry.
Sawa.
I destabilized your marriage.
Nilimtumia message hata jana.
Ukamwambia nini kwa message?
Nilimwambia aje, hi. I'm sorry for everything.
I'm sorry.
Isikuwe sababu yako kutoka kwa I'm sorry for everything. Isikuwe sababu yako kutoka kwa ndoa yako tafadhali. Mimi sikuwa na nia ya kukuharibia ndoa tafadhali.
Nakumbuka na yangu, it's hard. Rudi kwa ndoa yako, utawahi niona nikitext mtu wako. Mi nilijua tunakaa wote, but it's like ulitoka, but it's like hautaki, so please forgive him on my behalf juu mi ndo sababu. Muendelee na maisha, sikuwa mbaya vile uliambiwa na vile uliambiwa, na kwa vita ni kwa vitu nilisema ilikuwa tu hasira. I'm sorry.
Yeah, hiyo uliandika ujumbe nzuri, lakini wacha nikuulize Akoth, in case tuseme Sharon amerudi kwa ndoa yake, utaendelea na mahusiano na Henry?
Ah, okay.
Ume give up, umeachana nayo?
Nimegive up juu mtu hatajielewi.
Hajielewi kwa nini? Unamaanisha nini hajielewi?
Si sasa ni mwanaume, mara anataka wawili, mara anaogopa kuambia mtu wake.
Haya, na swali lingine hapo ningependa kuuliza pia Akoth, eh? Umesema uko na mtoto ulipata na jamaa mwingine, si ndio? Huyo jamaa yuko wapi?
Ah, sijui ako kwa ama Kisumu, mi sijui, tuliachana kitambo, hata tuongeleani.
Mbona usirudi kwa huyo jamaa mwanze maisha naye badala ya kunyang'anya Sharon mume wake?
Ah, huyo watu wao.
Kwa sababu hii yako ni husband robbery. Hii ni husband robbery. Akoth.
Si ni bwana aliamua, si mimi.
Kwa hivyo huwezi rudi kwa baba mtoto,
Oh, huyo pia alinini. Ilikuwa kitambo nikiwa msichana aliyewanga vile tuliachana.
ulikuwa mdogo. Haya, hebu shikilia hapo kidogo nitafute Sharon tena tuone kama tutamaliza hii kitu vizuri, sawa? Usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu nitafute Sharon tena, kwa sababu Sharon alikasirika sana. I hope ametulia na ataweza kuzungumza tena
Please enter your password followed by the pound key.
ili tumalize hii kesi vizuri. Kwa hivyo namtafuta Sharon tena na tuone kama ataweza kumaliza hii kesi vizuri, kwa sababu Recho anasema yeye ameachana na Henry na anataka Sharon arudi kwa ndoa yake, na sijui nani alimpatia hii responsibility.
Thank you.
Halo Sharon, pole sana, simu ilikatika, eh?
Yes.
Kwa hivyo tukimalizia malizia, wewe umeamuaje sasa? Utaweza kuelewana na Henry? Kwa sababu msichana na anasema ameachana na Henry kabisa, hataki mambo yake tena.
So, ameachana na yeye juu mimi niliondoka. Mimi niliondoka. Sasa hivi ndiye ameona waachane. Amenipiga matusi mingi sana. Mingi sana.
Amefanya nini? Amefanya nini?
Alinipiga matusi mingi sana.
Oh, alikutusi matusi nyingi sana.
Mingi sana. Siwezi akasema. Nikasema kama hii ndio ilikuwa iliwacha tu hiyo ifanye. Nisonge niende ni I just cool my mind away.
Ebu angalia simu yako, ebu weka simu karibu na mdomo hivi kwa sababu inakatakata na Sharon.
Yes.
Okay, nakupata sasa. Umeweka karibu na mdomo, eh? Kwa hivyo aya, kwa hivyo unasema alikutusi matusi nyingi sana.
Ah, nimeweka kwa mdomo. Mingi sana. Mtu anakutusi juu ya bwana yako. Yaani ako very proud vile amemchukua. Hadi anakutumia hadi videos, hadi picha.
Wakiwa pamoja.
Nione. Alikuwa amemchukua anampigia picha nione. Sasa mi nikasema sitaki kweni, wacha mi niende nyumbani ni relax mind.
Okay, Rach, endelea Sharon.
But ako na akili ndogo. Huyo mwanamke ako na akili ndogo sana, ni mjinga. Juu how come mtu uko na bibi unakuja nyumba ya mwanamke mwenzako? Wewe si uko na akili ya kishenzi?
Okay, anasema ati ni vile nani Henry alikuwa amempromise kwamba atamuoa kama second wife.
Anaona mtu ameolewa kama second wife na your first wife ana habari. Yeye ni mjinga afikiri.
Kama unasema Rachel ni mjinga, basi pia Henry pia ni mjinga ama namna gani? Ama unasema namna gani, Sharon?
Yes.
Henry si mjinga juu alikuwa na familia Henry, yeye alijaribu kuandoa ikashindikana. Sasa akapata huyu ni daktari, akasema acha nikuamilie.
Oh, huyu Henry ni daktari.
Hey,
Kwa hivyo
alikuwa ameolewa kwa hustler.
Kwa hivyo akaachana na Hustler akapata daktari.
Akaachana na hustler akasema kwamba daktari. Kumbe ameangukia hakuna.
Sasa simwachi sasa.
Okay. Kwa hivyo Sharon, kwa hivyo wewe msimamo wako ni gani? Umeamua unapumzisha akili, utasuluhisha na Henry ama kwa sababu Rachel naye anatuambia yeye sasa ameachana na mambo ya Henry kwa sababu
Sisi mambo yetu vile tulipatana wawili sisi tutasuluhisha.
oh, mtasuluhisha nyinyi wawili. Na Rachel ajue wewe ndio bwana wa bibi ya Henry. You are the wife.
Mimi ndio niko kwa ground.
Wewe ndio kwa Kwa hivyo sasa Sharon, wewe unalinda ground.
Yeye atafute bwana ama ako nao wengi, hao wengi ako nao, atafute mmoja akuwe bwana, lakini alikuwa wengi, kuna daktari mmoja, huyu ndio wa maana. Sasa kwa hao wengine wenye amebaki atafute.
Akoth, unasikia?
Sasa unajua nini? Before huyo hata sijui niseme aje. Akisema mimi ni mjinga, basi bwanake pia ni mjinga. Juu hata text ni venye tu nilidelete hizo text. Bwanake alijua kuna bibi akinitafuta. Na nilimwambia aje, mimi sitaki kuwa side chick unless uambie bibi yako. Alikuwa sijui alikuwa anamwambia ama nini tena, alikuwa anatoka tunalala. Sasa picha nilimtumia juu alikuwa anasema tunalazimisha kwa bwanake. Nikasema mimi silazimishi kwa Henry. Mara ngapi? Kwanza kuna siku alikuja hapa senta kuniona. Niliambia Henry tuachane, akakataa. Sasa nilitaka kumprove mimi sijilazimishi kwa Henry na sikumtafuta. Henry alinitafuta kwetu, hata sikuenda usiku kumtafuta, alinitafuta kwetu penye nafanya. Sasa tunalazimisha kijusema daktari. Kwanza mimi hata hivyo venye anasema ati niko na watu, mimi nilikuwa tu na huyo Henry peke yake, hata Henry alijua nilikuwa na yeye, alikuwa na mimi hata sijui venye alikuwa anatoka huko, tunaenda tuna spend mahali hata usiku. Hiyo vile alikuwa ananipea hiyo time usiku, nilijua hata ameshaambia bibi yake. Hadi nilikuwa namuuliza ati vile unatoka hivi alete shida na bibi yako. Akaniuliza kwani anataka ilete shida? Nikamwambia a, sitaki ilete shida. Sijui mimi hata nitaka tu mwambie ndio isilete shida.
Okay.
Sitaki matusi ya kuitwa malaya malaya sijui ya bwana ya mtu.
Okay. Akoth. Akoth. Kwa sababu ya time na naona tumeshafika saa 3. Mimi nataka kufanya hivi. Na producer anakupigia simu, nataka unipatie namba ya Henry. Sawa?
Sawa.
Producer tafadhali pigia Akoth anipatie namba ya Henry. Tunamaliza hii patanisho tukiongea na Henry baada ya habari za saa 3. Kwa hivyo Akoth tunakupigia simu sasa hivi utupatie namba ya Henry. Ama vipi bwana Mle?
Ni kweli?
Henry is the deciding factor kwa hii mambo.
Deciding factor.
Sharon Nash tayari amesema yeye ndio analinda ground. Yeye ndio kwa ground.
Mwenye boma.
Yeye ndio mwenye boma.
Yes.
Akoth naye anasema hii kitu ilikuwa tamu wakati Sharon alikuwa kwa ndoa. Sasa vile Sharon ametoka, Henry ni mgonjwa.
Hapa kuna kazi.
Anaomba mpaka pesa.
Radio Jambo.
The person you have called is not reachable. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Lakini unajua pia Henry sasa hivi ako under pressure sana. Bibi ameenda, mpango wa kando ameenda, sasa ako tu.
Yes. He's alone.
He's alone. A little bit of Sharon by my side. A little bit of Rachel by my side. A little bit of Sharon by my side. Unajua hiyo ngoma?
Naijua.
A little bit of Sharon by my side.
It's all I need.
A little bit of Henry.
Huyu jamaa amechanganyikiwa saa hii.
Eh? We.
Haya, wacha tumalizane na Recho. Recho,
Eh.
inaonekana Henry hapatikani, tumejaribu mara mbili. Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema Sharon, tukimalizia.
Mm. Alikuwa amenipigia saa hii.
Nani?
Huyo Henry amenipigia sika mmeniona sija receive.
Oh, amekupigia.
Mm.
Oh, kwa hivyo amejua tunaongelea mambo yake, ndio maana amezima simu eh?
Mm. Mhm.
Mm.
We.
Okay.
Ni kama jamii amenipigia tu saa hii tu.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema Recho, sitaki kupigia Sharon tena kwa sababu Sharon tayari alikuwa amekata simu.
Sharon akisema ati mimi ni malaya juu bwanake ndiye alinitafuta akanipenda. Na hata alikuwa ananifanyia vitu usiku na force. Sasa sisemi ati mara wao nimetafuta mtu wake ni daktari. Hiyo mtu wake ndiye alinitafuta.
Hiyo ndio maneno yako ya mwisho.
Hata hizo mimi nilikuwa na mtu akishinda akiniita malaya nini nini.
Okay, na Henry naye ungependa kumwambia nini?
Amini tu, hakuwa tu mtu mwenye ako na msimamo.
Akuwe na mtu amesimama. Kwa hivyo wewe bado unataka kuwa second wife? Hautaki? Okay, kwa hivyo Henry kama anasikiza sasa hivi ajue hautaki mambo yake tena.
Ndio jielewi.
Okay, kwa hivyo tukisikia baada hapa kwamba bado uko na Henry, Rachel, tukuite nani?
Si hiyo itakuwa tu akikubali kunyoa, si akikukaa side hiyo nini hapana.
Kwa hivyo Rachel hauko tayari kuachana na Henry. Sharon anasema uliacha hustler, umekuja kwa daktari wake. Eh?
Na huyo mtu ndiye alikuja kwangu.
Na Sharon pia amesema yeye ndio yuko ground. Sasa utafanya namna gani?
We.
Ha?
Sharon amesema yeye ndio ako ground.
Anasema ako brown, lakini si mimi hata nilishapelekwa hadi kwa baba hilo kesi ya kusikitana aje.
Oh, ulipelekwa mpaka kwa mother in law.
Sasa yeye anasema aje ati mimi ndio najua na nini.
Kwani Sharon hajaolewa rasmi? Hajapelekwa kwao?
Kuoa aje?
We.
Hajaolewa na Henry rasmi?
Kwa kina bwana.
Eh.
Hawajapeleka nini bado.
Hajapeleka mahari.
We.
We,